Nikualike tena. Taarifa kubwa duniani ni kwamba Donald Trump amechaguliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani. Viongozi mbalimbali duniani akiwemo Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wamempongeza Donald Trump. Hiyo ni baada ya kujitangaza kushinda kiti cha urais. Ni moja kwa moja muda huu tunakwenda kuungana na Abdullahi Boru Halake. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya sera akiwa pale Washington, Marekani. Abdullahi, nakushukuru sana kwa muda wako. Tunaweza tukasema haya matokeo yalitarajiwa?
Kimsingi ni kwamba pale ambapo watu wataweka hisia zao kando, matokeo haya kwa kweli ni mambo ambayo yangeweza kutabiriwa. Lakini baadhi ya wale ambao wanashangaa ilikuwaje rais wa zamani Donald Trump tena akaibuka na ushindi, pengine wao hawakuwa kweli watu ambao waliweza kutathmini tathmini ya ukweli.
Na kwa maana ya kwamba anaonekana ameshinda hata mara mbili, mara juu zaidi kuliko hata awamu ambayo aliingia madarakani. Nini ambacho kimewasukuma zaidi muda huu wa Marekani kumwamini tena mtu ambaye aliangushwa na Joe Biden kurudi tena Ikulu?
Ukiangalia ushindi huu kama sarafu ambayo ina upande mbili, eti kwamba sio tu bwana Trump aliweza kushinda, bali Bi Kamala Harris aliweza kupoteza. Ukichukua tu tathmini ya mwaka jana, uchaguzi wa mwaka uliopita, ni kwamba Bwana Biden, Bi Kamala Harris aliweza kupoteza kura nyingi mno, kura ambazo zilimwezesha bwana Biden kushinda uchaguzi kama huu miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo chama cha Democrat hawakufanya kazi nzuri kuhusiana na swala la uhamiaji, kuhusiana na swala la uchumi, kuhusiana na mambo mengine ambayo hususan watu wa Marekani wanaoishi katika maeneo ya vijijini yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yanawaguza sana. Kwa hiyo wao waliona natija yao pamoja na upungufu wake, ana upungufu chungu nzima na wanayajua, wamempea nafasi ya miaka 4 ya kutawala nchi hii.
Na Trump hajawahi kabisa kukanyaga Afrika. Kamala Harris sio tu kukanyaga Afrika bali alikuja mpaka hapa Tanzania. Nini itakuwa ni mustakabali wa Afrika ukijiuliza, ukizingatia kauli ambayo amewahi kuitoa Trump kuhusiana na bara la Afrika, akitaja neno fulani ambalo halikuwapendeza wa Afrika, mustakabali wao utakuwa ni upi?
Kando na matamshi, kando na hisia za ambazo hazina uzito mkubwa kisera, ukiangalia vizuri ni kwamba bara la Kiafrika, iwapo chama cha Democrat itakuwa kwenye ambayo itaongoza ama au ni chama cha Republican kitaongoza, haina uzito mkubwa zaidi. Bwana Rais wa sasa Joe Biden hajawahi kanyanga bara la Kiafrika katika zaidi ya miaka 20. Rais ambaye aliweza kuifanyia bara hili kitu kikubwa zaidi ni Rais George Bush, pale ambapo alipitisha ile sera yake ya kuwasaidia watu wengi ambao walikuwa wanaugua ugonjwa wa ukimwi pamoja na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo kama bara la Kiafrika, huu ni fursa, huu ni nafasi ya bara la Kiafrika kujaribu kujua au kutaka na kuelezea kinagaubaga, je, bara hili sera yake ni ipi kwa pamoja, japo kuna tofauti ya kati ya nchi zaidi ya 50. Je, ni kwa nini kila uchao uchaguzi utakapofanyika kwingine sisi tunaanza kuingia dukuduku eti kwamba nchi hiyo itafanya nini au vipi? Lakini mataifa haya mengine hayapotezi muda pale ambapo tunafanya uchaguzi wetu, lakini pale ambapo tutakuja pamoja tuonyeshe kwamba sisi tuna umoja tu. Kando na umoja, haya ndiyo mambo ambayo yatawaletea raia wa bara la Afrika na tija. Penginepo tutaanza kuchukuliwa kama watu ambao wana dhamana, lakini hivi sasa ni vitu vya kinadharia tu. Tunadhani chama cha Democrat kitatusaidia au chama cha Republican, lakini kikweli ni kwamba wale ambao wanahitaji kuinasua bara hili la Kiafrika ni Waafrika wenyewe.
Naam, na tukimalizia na hili Abdullahi, ukiwa kama mchambuzi wa sera, macho na masikio ya dunia nzima ni kwenye vita kubwa ambazo zipo kwa sasa hivi, Palestina na Israel, Russia na Ukraine. Unaona nini?
Ni vizuri sana tuchukue hatua moja au mbili, tuangazie pale ambapo alikuwa rais miaka 8 iliyopita, Bwana Trump alitawala vipi? Kimsingi ni kwamba hivyo vitu viwili ambavyo umetaja pamoja na uhusiano kati ya Marekani na Uchina yatakuwa ni mambo ambayo yataweza kutathmini sio mustakabali tu ya maeneo hayo pamoja na mustakabali ya nchi ya Kiafrika. Nikitolea tu mfano, nchi ya Somalia inaagiza 90% ya vyakula ambavyo vinahitaji. Baadhi ya vyakula hivyo kwa kiasi kikubwa yanatoka katika nchi ya Urusi, yani ukipenda Russia, pamoja na eneo hilo ikiwemo ni pamoja na Ukraine. Ukitaka mbolea, asilimia kubwa ya mbolea inatoka katika eneo la nchi ya Belarus pamoja na Urusi. Kwa hiyo yatatuathiri. Jambo ambalo ningependa kulitaja tu ni kwamba kama atatawala alivyotawala miaka 8 iliyopita, sidhani kutakuwa na mabadiliko makubwa, lakini kama atabadilisha mwelekeo wake, kwa hiyo sisi kama bara la Afrika ni lazima tujitahidi kutokana na madhara yanayoweza kutokea na uhusiano huo kubadilika.
Abdullahi Boru Halake, nikushukuru sana kwa muda wako kwa uchambuzi ukiwa hapo Washington, USA.
Nashukuru.
Tukimalizana na mchambuzi wa sera huyo kutoka moja kwa moja pale Marekani. Muda mchache ujao tutarejea hapa kuendeleza utajiri mkubwa wa habari.